Samahani dogo, naomba utupishe kidogo. Wewe tangulia tu msibani, si tuna mazungumzo yetu. Okay. Detective Kipipi.
Yes, sir.
Pole, pole sana kwa msiba wa mdogo wako. Najua mipango ya Mungu bana. Sisi wanadamu hatuwezi kuipangua. Pole sana ndugu yangu. Huyu hapa ni Detective Majata, ni mwenzetu katika kazi. Tuko wote hapa kwenye msiba. Kwa hiyo anaitwa Majata. Kwa hiyo huyu bwana ni mwenzetu, lakini majukumu tu yako tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wala usiwe na hofu na hilo, wala usijali hili jambo, najua kwa sababu liko mikononi mwa usalama, basi tutalifuatilia na tutajua mwisho wake na wahusika waliohusika na jambo hili ni jinsi gani watakachochukua hatua na uchunguzi kuweza kulikamilisha.
Sawa.
Nadhani wewe unajua usalama jinsi wanaposhughulikia jambo, kwa sababu mwenyewe humu ndani unajua.
Yeah.
Kwa hiyo msiba huu ni wetu sote, kwa sababu wa kwako wewe ndo wa kwetu, au unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Basi tunaweza kuendelea na safari ya kurudi msibani, si unajua bwana, sababu wenzetu wote naona washatuacha, washaondoka kule. Okay, turudini.
Mimi nashukuru kufahamu Mr. Majata.
Asante sana.
Sawa, karibu sana.
Pole sana, tuko pamoja.
Naam.
Bwana, mimi nilikuwa na ombi moja kama utalikubali, lakini unibadilishie kitengo cha kesi ile ili nishughulike na kesi ya mdogo wangu.
Kwa nini umefikiria hicho kitu?
Nilikuwa naona tu mnaenda slow.
Kipipi? Wewe sio mgambo. Wewe ni detective. Unapokuwa detective unakuwa ni mtu ambaye kwanza ufahamu wako ni mkubwa mno. Sijui umenielewa. Wewe utaratibu wa kazi unaufahamu. Kazi zetu ni za kiuchunguzi kwa sababu hatuwajui waliofanya. Maana tungejua waliofanya, ina maana kwa haraka tungewataki na kuwakamata. Lakini kwa sababu hatuwajui, inabidi tuchunguze mpaka tuwajue. Hatuwezi kulazimisha kuwajua. Kwa hiyo lazima uchunguzi ufanyike. Kuna uchunguzi unafanyika mpaka miaka 5. Wewe sasa hivi tangu wapi ndugu yako, hii si wiki ya 3.
Sasa mkuu, naona siku zinazidi kwenda, lakini sioni hata taratibu za uchunguzi.
Unapokuwa detective ina maana usalama wamekuamini kwamba we ni mtu ambaye una akili na una uwezo mkubwa wa kufuatilia mambo. Sijui umenielewa. Mdogo wako amekufa hivi karibuni. Inawezekana vipi eti wewe utolewe katika majukumu mengine uwekwe katika majukumu ya kesi ya ndugu yako? Ina maana wewe hauamini usalama, wewe hauliamini jeshi, ikiwa na wewe ni humo ndani humo humo. Hakuna sheria nchi inayosema kwamba eti wewe ukiwa katika kesi nyingine utoke uingie katika kesi ya ndugu yako. Kwa utaratibu wa kazi haipo hivyo. Uchunguzi unaendelea. Kwa wewe kuwa mstahimilivu. Wewe mwenyewe ushapewa kesi ngapi na unaleta ripoti yake baada ya miezi 6, baada ya mwaka. Kwa sababu amekufa mdogo wako ndio wewe uchunguzi tu kwa haraka haraka tu watu tungamue. Sio kweli. Wewe endelea na shughuli zako. Yule detective Majata yule ambaye nilikuja naye siku ile kwenye msiba, nilikuja naye kwa sababu maalum, kwa sababu baada ya taarifa za msiba wa ndugu yako uchunguzi pale tayari ulikuwa umeshaanza. Kwa hiyo yule ndo anashughulikia hili jambo, na yule mimi namuamini kashangamua kesi nyingi kuliko ya ndugu yako. Kesi nyingi nyingi za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe kuwa mstahimilivu. Acha jeshi lifanye kazi. Mimi naamini wewe jeshi unaliamini. Kama wewe watu wa jeshi linavyokuamini wewe. Kwa hiyo acha uchunguzi uendelee na tutalipata jibu na watu wahusika ambao wamefanya hili jambo tutawajua. Kuwa mstahimilivu. Uchunguzi wa kesi ya ndugu yako wamekabidhiwa watu wengine na watafanya kwa wakati na ripoti itapatikana. Kaendelee na shughuli zako.
Sasa mkuu.
Okay bana.
Haina shida.
Tutaonana na tutawasiliana.
Haina shida.
Haya, endelea na majukumu mengine.
Haya.
Hello. Mr. Majata. Afu mbona unakuwa unapenda kuchelewa kupokea simu? Sasa nisikilize. Kuna taarifa hapa za kiaskari ambazo zimenaswa kupitia simu kwamba kuna mtu anataka kwenda kutekeleza mauaji katika mtaa wa Nyamwezi na Msimbazi.
Kwa hivyo basi nakuomba ufike maeneo hayo haraka sana kuweza kwenda kuzima hilo shambulizi. Nimekupigia simu wewe kwa sababu nakuamini mno na ni mwepesi katika mambo haya. Okay basi. Tusiongee maongezi mengi. Fika eneo hilo haraka. Yaani mimi ikiwezekana katika nakata simu na wewe uko karibu na kufika hapo.